Sana tunashukuru jimbo la Isimani tumepiga kura kwa demokrasia nzuri kabisa, watu wote wameshuhudia, wagombea wote 9 wamesema sera zao. Tunashukuru, lakini tunategemea tutapata kiongozi bora na mwakilishi wetu bora, kwa sababu wajumbe wamewasikia wote na tumepiga kura kidemokrasia na kihalali na kiuwazi kabisa. Kwa hiyo hii ndio CCM ambayo rais wetu amesema kwamba sasa hivi tupige kura kwa demokrasia ya uwazi, watu wote washuhudie kwamba sasa hivi tunafanya demokrasia ambayo hatujifichi wala nini, na kura zinahesabiwa mbele ya wajumbe. Kwa hiyo hii kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo vyombo vya habari wanaweka live, wanaona wapiga kura wanavyopiga na kura zinavyohesabiwa. Kwa hiyo CCM imeingia kwenye demokrasia ambayo ya kisayansi na ya ukweli na ya uhakika. Kwa hiyo na uhakika leo tutapata kiongozi ambaye amepita kiuhalali kabisa, na tutapata kiongozi bora ambaye atailetea jimbo la Isimani mafanikio mema.
Tumeona majimbo mengine kuna wagombea zaidi ya 60, 50, lakini Isimani kwamba tunashuhudia kwamba ni wagombea 9 tu ambao wamejitokeza. Hii inaleta picha gani?
Kwa sababu kila sehemu, kila mgombea ana haki, mwanachama halali ana haki ya kugombea. Kwa hiyo sisi Isimani, kwa sababu wamejitokeza ni wachache, lakini sio wachache kiasi hicho. Safari hii tumepata wagombea wa 9 ambaye imevunja rekodi katika miaka yote iliyopita. Mwaka 2015 ndo tulifika rekodi ya wagombea watano. Safari hii tumefika 9 na sehemu zingine umefika mpaka 60 mpaka 70. Kuonyesha kiasi gani watu wana imani na chama chetu cha Mapinduzi na walivyoona demokrasia inavyotenda haki, kwa sababu sasa hivi hamna rushwa, hamna chochote. Wagombea wote wanaingia, wanasema sera zao na wanapata kura kidemokrasia na kihalali.
Uchaguzi huu unatoa indicator gani kwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani?
Kusema ukweli, kwanza kuhusu rais, naona hata hawa wanapoteza muda. Rais nafikiri tumeshamaliza kazi, atashinda kwa asilimia zaidi ya 90 kwenda 100, na wabunge tutapata wabunge karibu wote na madiwani, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20 imetekelezwa kwa asilimia 100, na kuna miradi ambayo mikubwa haijawahi kutokea hata East Africa na Afrika yote inashangaa kwamba hii miradi imeweza kufanikiwa Tanzania. Kwa hiyo tuna uhakika Chama cha Mapinduzi itashinda kwa kishindo kikubwa sana.
Hawa ambao wameweza kujitokeza kugombea nafasi ya urais akina Membe na wengine, wanafikiri kwamba wana nafasi gani mbele ya Magufuli?
Hawa hawana nafasi yoyote, hao ni wanatapeta tu, kwa sababu walishaona wameshakwisha na hawana sera yoyote na wanaenda kupoteza muda wao. Sisi tunawaambia kwamba wanapoteza muda. Rais wetu John Pombe Magufuli tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na anashinda na ataipeleka jahazi ya miaka 5 iliyobaki kama hii miaka 5 aliyofanya kazi.
Nyingine ipo mheshimiwa.
Wewe una